Okay, nadhani umetupa kitu kwa sababu umemwona, by the way tuna rais ambaye anafahamu kuhusiana na hii issue na umemwona ameshaongea mara kadhaa kwamba anatamani mfumo wetu wa elimu ubadilishwe.
Kuna baba pale bungeni anaitwa Kishimba, akisema watu wanacheka, lakini mimi huwa namsikiliza vizuri. Na moja katika hoja zake aliuliza, hivi nani alituambia Tanzania kwamba mtoto lazima asome darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, halafu anakwenda huko juu? Mkinirudishia, mmechukua mtoto ana miaka 6, mnanirudishia mtoto ana miaka 27, anarudi na karatasi tu linaitwa digirii, alafu nanambia mi baba ajiajiri. Anajiajirije?
Kwa hiyo unahisi ni jambo ambalo tungeanza nalo ama ungekutana na rais ama ungekuwa moja kwenye hiyo tume, ungeshauri lipi tuanze nalo kwenye mfumo mzima wa elimu yetu?
That's easy. Tuache kuangalia vyeti.
Okay.
Kwani Grayson, kinachokupa kazi wewe ni nini? Si ni cheti chako? Yaani unakuja na cheti, watu wanaangalia okay, A zimeongozana hivi. Kuna mwingine ana B zimeongozana pale, lakini the guy is good, anaweza akafanya kitu kuliko huyu mwenye A, si ndio? Lakini huyu mwenye B cheti chake kina mabibi, akiangaliwi, kinaangaliwa cheti chenye A A A zimeongozana, si ndio?
Mm. Hey, hey.
Nakupa mfano mwingine.
Okay.
Nakupa mfano mwingine ambao ni rahisi sana. Kwa mfano TCU ina mwongozo juu ya level ya ufaulu kwa wakufunzi ambao wanatakiwa waingie kwenye vyuo vikuu. Kama ni tutorial assistant unatakiwa uwe na GPA isiyozidi 3.5 kwa private institutions.
Mm.
Kama ni assistant lecturer unatakiwa uwe na GPA isiyopungua 4.0 kwa institution nyingi za private na za serikali pia. Grayson, unataka kuniambia mtu ambaye amepata GPA ya 4.0 can deliver?
Yeah.
Anaweza akaongea na wanafunzi wakamwelewa? Is that the case?
Wow, nimekuelewa.
Yaani mtu anaweza akawa amefaulu sana, cheti chake kizuri sana, lakini hawezi kudeliver, hawezi kufanya.
Kufanya ni kitu kingine kabisa na kukisikia na kukielewa.
Ni vitu viwili.
Yaani okay.
Yeah. Kwa hiyo iko hivyo.
Kwa hiyo lakini hiyo unakuwa umetatua kwenye upande wa kazini. Nazungumzia kwenye elimu yetu, ni nini tubadilishe ndani ya elimu?
Elimu tubadilishe mfumo tu.
Tuanzie wapi?
Mimi ni mtu ambaye sipendi kukaa darasani personally. Sipendi sana kukaa darasani.
Okay. Mimi pia ndo ilisababisha sijasoma kwa sababu ya hayo mambo. Nilikuwa natamani kujifunza ila sio nikae darasani.
Yeah, mimi sio muumini wa kukaa sana darasani. Of course kuna levels katika elimu, mtu ni vyema akakaa darasani.
Yeah.
Hatuwezi tukasema sijui kuanzia uache wakae darasani huko sijui I mean O level pia kuna vitu wanaweza kukaa darasani vingine wakafanya.
Primary watu wakae darasani.
Lakini mimi nadhani
Mm.
mfumo wetu ungeendana na matakwa ya soko. Soko linataka nini sasa hivi? Hiyo itakuwa rahisi zaidi na itawajenga watu zaidi.
Ambayo ni
Sasa kwa mfano nakupa mfano. Kwa mfano labda sasa hivi tunaongelea zaidi mambo ya mapinduzi ya viwanda, sijui na vitu vingine hivyo. Na elimu yetu ina support vipi hiyo agenda?
Lakini pamoja na hayo, napenda kuzikumbusha Wizara za Mawasiliano na Teknolojia, Wizara ya Elimu na vyuo vikuu vyote kwa tupo katika wimbi la nne la mapinduzi ya viwanda. Wanafunzi kuanzia shule za msingi hadi vyuo vikuu wanahitaji ujuzi mpya.
na digitali yenyewe, ulimwengu wa digitali ndio huo bado tupo.
Yeah, yani our education system should answer questions na isiwe utaratibu wa maisha. Unajua mimi naweza kiumri nikawa sio mkubwa sana, lakini kutokana na makuzi ambayo nimeyakulia, mimi nafahamu watu wanaenda shule kwa sababu ni mfumo wa maisha wa kila siku ambao upo. You're not going to school ili uje kuwa daktari, hauendi shule ili uje kuwa rubani. Wewe unajua unatakiwa usome, unatakiwa uende shule, unatakiwa ufaulu.
Oh, yeah.
Unaelewa?
Why this is so true. Sijawahi kuifikiria.
Ni kweli. Mimi nachojua mtoto wangu anatakiwa aende darasa la kwanza, Kikubwa anachotakiwa kufanya ni kufaulu.
Basi.
Iko hivyo. Yani so mambo mengine unakuja
Purpose, ile purpose ya kwa nini ni faulu huwa haijadiliwi.
yani tuna yani hiyo matter tuna leave aside, wakati that's the center of our education system. Yani inatakiwa ijibu maswali, sio tusifurahi kusema tuna watoto 1,000 wameingia secondary school, kuna wanafunzi 30,000 wanatakiwa wajiunge na vyuo.
Yeah.
What's the purpose?
Hivyo wanafunzi wetu watayarishwe kufanya kazi zinazohitaji ujuzi unaolingana na matakwa mabadiliko ya teknolojia.
Watu wa aina gani hao ambao tunawazalisha?
Hicho ndo kikubwa. Kwa hiyo hata tunavokaa kuandaa program tunatakiwa tuifanye in a reverse manner. Tushaangalia sokoni, soko linahitaji watu wa aina gani. So tunapoandaa sisi program now we prepare the curriculum and everything kwa kufocus na kuangalia nani tunataka tuwe naye.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.